Wanajistiri itakiwapo. Manake leo usishangae ukamwona mume anaingia nyumbani amuuliza mkeo ushaswali, lakini hamwambii mkeo ajistiri. Muhimu aswali, lakini atatoka makeup wazi, uso wazi, amepaka rangi za midomo, amejipaka mawanja, amevaa nguo zimembana kila sehemu. Maanake siku hizi hizi nguo nazo kama zinatiwa nanati haswa, bana bana bana, tena kidogo bana, tena kidogo, ukamwona huku amebanwa, kifua kimebanwa, na huku sehemu za nyuma nao kumebanwa. Subhanallah. Kisha mke huyu huyu mumewe akiingia mwanzo tu, mke wangu vipi? Mambo mazuri. Najua huko watu wote leo njiani wanakutizama wewe, maanake umependeza mke wangu, bwana, achana na mke wangu. Leo ajihesabu kisha mume. La haula wala quwwata illa billah. Kisha haraka mke wangu, haya wahi kuswali, ushadhiniwa dhuhuri. Wewe umwamrisha kuswali, humwamrishi kujistiri. Angalia Mtume swalla sallam aliambiwaje na Mwenyezi Mungu, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika, kisha wa nisa'il mu'minina. Aliamrishwa yeye mwanzo anza, kisha akaambiwa aambiwe na wake zetu, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wateremshe yale manguo yao. Leo mabinti zetu tuangalie, wengine wamefika hadi mpaka kujitangaza kwenye ma TikTok, ma Twitter, hawaoni haya, hawaoni haya msichana. Na akwambia dini haikumkataza. Haikumkataza vipi wewe dini? Na Mwenyezi Mungu alisemaje? Dhalika adna an yurafna, wakijifunika hivyo hawatajulikana. Na mwanamke ikiwa hakujulikana na tija yake, fala yudhaina, hakuna atakayekumuudhi. Wewe kama mwanamke amepita humuoni sura, sijui mke wake shehe, sijui mke wake waziri, utakuwa waogopa, usio? Lakini mwanamke wamjua huyo, tena bwana ameachwa huyo. Ndio hapo sasa kila mmoja acheze kibili mathali. Eh, dada we, jamaa katupa sijui katupa nini, jamaa katupa habari ameiachia. Sasa kila mmoja kisha utoke. Wanaume hawana adabu, ulianza wewe kukosa adabu ulipotoka hivyo. Lakini Mungu, Mwenyezi Mungu neno lake halipiti patupu. Alisema mwanamke akitoka akajifunika, dhalika adna an yurafna, natija wala yudhain, haudhiwi, asojulikana, huwezi kumuudhi. Wewe huwezi kumchezea mtu kwa humjui huyu ni mtu aina gani, sema sije kwa polisi huyu, sije kwa mwanajeshi huyu. Lakini mtu amjua huyo kama au bwana yuauza miogo pale, huyu bwana yuauza sijui mbatata pale, huyu sijui yuauza, lakini jamaa mwenyewe ni alipokaa kao bwana, sije kwa kamanda wa jeshi bwana, humjui sababu huwezi kumchezea. Na mwanamke humjui, hujui mke wa waziri, hujui mke wa mbunge, hujui mke wa rais, hujui mke wa shekhe, hujui mke wa nani, hujui kaolewa, hujui akaachwa, hujui ni mjane, hujui si mjane, nini, humjui.